Naitwa Paul Lusozi. Marehemu ni baba wangu wa ubatizo. Marehemu pia walifanya kazi wote na mzee wangu marehemu ambaye naye alikuwa askari jeshi. Kwa hiyo walikuwa marafiki sana. Ikafikia mpaka mimi mzee akawa akanisimamia ubatizo. Kwa hiyo nimekaa naye, nimeishi naye na watoto wake walikuwa marafiki sana, tumesoma wote. Kwa hiyo nimesikitishwa sana na kifo cha mzee wangu, babangu huyu ambaye ameishi miaka mingi, miaka 98 ni mingi sana. Pamoja na mimi baba wangu walianza kazi yao uaskari katika jeshi la ukoloni KEA. Mzee wangu yeye aliingia mwaka 39 na mzee Gangisa aliingia mwaka 1947. Kwa hiyo waliendelea wote mpaka jeshi la wananchi. Na wazee kama Gangisa aliishi chumba kimoja na Idi Amin. Alisema aliishi naye mwaka 1956 Nakuru. Kwa hiyo anamfahamu vizuri Idi Amin. Na pia mzee Gangisa alishiriki vita ya Uganda ile mwaka 78 mpaka 80. Yeye alistaafu jeshi mwaka 80 baada ya kutoka vitani. Kwa hiyo kwa kweli familia ile tunatoa masikitiko makubwa kwa baba yetu na wakazi wote hapa kijijini Chandarua, kwa kweli tumepata pigo kubwa. Tumetoka Dar es Salaam kuja kumzika babangu huyu huyu ambaye tulipendana na tulikuwa karibu naye sana.
Na Idi Amin kwa sababu mimi nilikuwa ni babangu, lakini nilikuwa namchukulia kama babu. Kwa hiyo nilikuwa niko wazi sana kuongea naye. Nilikuwa naongea naye kitu chochote. Kwa hiyo kifupi nilikuwa namuuliza, wewe Idi Amin mbona anaonekana ni mtu alikuwa gaidi? Alikuwa mtu mkali sana, yani mtu mwenye matendo mabaya. Uliwezaje kuishi naye kwa kipindi chote hicho? Unasema mlikaa miezi mitatu, karibu miaka mitatu. Ulikuwa nakaa naye vipi? Akaniambia yule jamaa alikuwa askari wa kawaida, lakini alikuwa na mambo yake ya nje. Unaona? Kuna siku anasema kuna siku moja alimwambia twende tutoke twende, yani huko Kenya walikuwa wanakaa. Wao walikuwa wanataka kutoka na Idi Amin. Kwa hiyo Idi Amin akamwambia, mimi msitanguzane na mimi. Mimi sio mtu, sio wa kawaida kidogo. Tuwe tu urafiki wetu uishie tu hapa kambini. Lakini kama natoka naenda mjini, msinifuate. Mimi urafiki wetu uishie hapa hapa. Unaona? Alafu kifupi ni kwamba alichonifundisha huyu mzee, hapendi kujikuza. Yaani hapendi kujiweka juu. Yaani anapenda kuwa chini. Ndio maana aliweza kuishi hata na mtu kama Idi Amin. Sababu mtu kama Idi Amin ina maana kama ungekuwa mjeuri wangezinguana. Yaani sisi tusemeje kwa Kiswahili cha yaani wangekuwa waendi sawa, lakini aliweza kumvumilia mtu kama huyo, wakaishi miaka yote hiyo ambayo waliishi mpaka wakaachana. Kwa kifupi nayo anatufundisha kwamba sisi vijana tuwe na uvumilivu au tuweze kuishi na mtu yoyote ule. Yaani sehemu ukifika usipende kujiweka wewe juu. Au hata kama una hadhi fulani, lakini usipende kujionesha kwa watu kwamba mimi mtu fulani nini. Wewe ukifika sehemu jishushe. Jishushe, lakini watu ndio watakupandisha. Kwa hiyo alichonifundisha kwamba mimi ndio maana mimi nimeweza kuishi na kila mtu.